Kweli.
In package unaweza unasema kwamba Damai kwamba aliyeivunja ndoa ni Zaiylissa.
Zai mwenyewe ndo kavunja ndoa yake. Na ndivyo ilivyo.
Okay. Sawa sawa.
Mwanamke ukiamua kuihendo ndoa yako, unaihendo.
Sawa sawa.
Mnakaa miaka dahali. Na ukiamua kuivunja, unaivunja.
Sawa. Hii itakuwa ni kama sikosei ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne hivi Haji Manara au tano kama nitakuwa sikosei, na takriban zote zinakuja hadharani na zinavunjikia Instagram hivyo hivyo kama ambavyo wanaanzaga kupendana.
Hivyo hivyo, ndio, ndio.
Ushauri wako Maimartha kwa kako Haji Manara kwenye haya masuala, uoaji wake mwingine labda tutakaofuata, maana tunaamini miezi kadhaa tunaamini hilo Haji Manara uwezo anao, inshallah akaongeza.
Ataoa
Ushauri kwa huyu kakako kwenye hili swala.
Kwanza kwa kaka Haji ameoa ndoa za kutosha. Na Zaiylissa naye pia kaolewa ndoa za kutosha. Kwa hiyo walikutana.
Dabi.
Dabi, kwa ushauri wangu kaka Haji kwanza aelekeze macho kwa watoto wake.
Sasa.
Watoto ni muhimu zaidi ya kila kitu. Aelekeze macho kwa watoto wake. Alafu pia kingine angalie. Najua kuoa lazima. Na habari nilizonazo naoa tena.
hivi karibuni.
Inshallah.
Muda
Sawa.
Shughuli
Na Martha,
hautoshi kabisa.
tunayo na tunatamba
Kijana
nadhani mimi niulize maswali mawili hapo tu, ondoke
nayo.
ndio.
kwenye mada,
Tumalize kwa dakika hii.
Ndio, ndio.
tumedadisi sana. Kumeonekana pia vyungu bwana mvunguni kwenye kitanda.
Ndio.
Mambo ni mengi sana. Mambo ya kishirikina pia yanahusika kwenye hili jambo.
Ndio, ndio. Ndio.
Utakuwa umeona hili pia.
Ndio. Ndio, ndio.
Pengine lolote kwenye
Hatudadavulia lolote tu alisema.
Kuna mahali nilizungumza mpaka Zaiylissa anakuwa na Manara. Tayari alikuwa anampenda.
Okay.
Nadhani mbali ya kumpenda kuna matarajio alikuwa nayo. Na ndio maana leo hii vinakuta viungu, na si viungu tu, inasemekana hirizi zimekutwa,
Wewe. Vitu vinapumua kabisa.
Picha.
picha zimekutwa, na ni kweli kabisa. Kwa hiyo huenda labda alikuwa anatafuta jinsi ya kumprotect.
Muda huu anahamisha vitu.
Unajua kila mtu na imani yake.
Ni kweli.
Wengine maji ya baraka, wengine watamka saa 9 usiku wasali, wengine watakimbilia kwa waganga. Kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo yeye Zaiylissa aliona hivyo inafaa.
Okay,
Kwa hiyo
maana kaka Haji alikuwa amefunikwa.
na ikumbukwe pia alipotoka ni kwa Dulla Makabila na hajifichagi Dula kwenye masuala haya.
usiulize, usiulize.
Kwa maana Haji alikuwa anafunikwa funikwa hivi sio?
Kafunikwa hiyo.
Inawezekana.
Ndio maana kila sema pamoja vile.
Inawezekana. Unaambiwa imekutwa chupa ndani na picha ya kaka Haji imefunikwa.
We.
Hatari, imeandikwa maandishi ya Qurani, mambo ni
Hatari.
Wino mwekundu wa blue.
mazito. Watajua wenyewe, lakini habari
Bado nadimlika.
Damani, mimi sitaki niliingize sana, tuliguse sana, lakini ni jambo muhimu nalo pia.
ndio hiyo. Ndio. Ndio.
Zaiylissa amezungumza kuhusu Haji kumtaka mtoto wa ndugu yake huyo mwenye miaka 17, lakini pia Haji ana watoto tunafahamu wote.
Ndio.
Lakini pia masuala ya nguvu za kiume yakahusishwa bwana. Sasa huyu mtu
Na hata Zaiylissa nakumbuka alilizungumzia pia.
Amelizungumza hilo.
Wewe kaka Haji yuko kamili bwana. Acheni masiala bwana.
Okay.
Mwacheni kakaangu bwana, yuko kamili bwana.
Sasa kwenye hili Zaiylissa
Dogo anawika.
Wajua niliona mahali siku hizi kila mwanamke akiachana na mwanaume wake utasikia jamani huyu bwana hana nguvu za kiume na nini.
Aliposti Ray.
No, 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 no. Tusiwakosee nidhamu hawa wanaume. Wanaume ni watu wa kuheshimiwa kama ambavyo wanawake tunapenda kuheshimiwa.
Sawa sawa.
Na unapoachana na mwanaume sio lazima umchafue.
Sawa sawa.
Haji ni kaka ambaye mkamilifu. Unaweza ukajiuliza sasa we Mai umejuaje? Utajuaje? Labda nahadithiwa. Sasa mi kama yule ni kaka yangu nitakuwa na mawifi bwana.
Stori zinatoka za ndani.
Mawaifu lazima wakuaje.
Mimi tangu nimejua na kaka Haji leo. Kama angekuwa na kasoro kwa mimi nilivyo, ningewaletea mwenyewe habari ya kaka yangu.
Sasa
Usingetuficha kwenye hilo.
Lakini hana kasoro.
kwenye hilo naye ametukanganya
Shibabi kabisa.
Mimi
Na ninawatangazia leo kaka Haji anaoa tena hivi karibuni
hivi karibuni.
harusi tunayo na tunatamba nayo.
inshallah.
Haya sasa.
Hawa watu wameachana, na ninavyojua mimi Zaiylissa tayari usiku wa kuamkia leo ameamka akiwa ameshikilia mkononi talaka zake 3.
Tatu.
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 Mengi yanazungumzwa.
Tatu nyingi.
Mengi yanazungumzwa. Kila upande unatoa shutuma, lakini ukiangalia aina ya shutuma wanazoshutumiana wao, unajua kabisa ni shutuma ambazo zinaweza zikasawazishika.
Sawa.
Kwa sababu ukisema kwa upande wa ndugu wa Manara wanasema Zaiylissa hajui kupika. Jamani, kuna vyuo vinafundisha mapishi.
Ana roho mbaya, anawanyima chakula.
Haya basi, ana roho mbaya. Vikao vingeendelea kukaa vya kifamilia.
Ni kweli.
Manara inasemekana kaka yangu anapita na marafiki zake, anapita na ndugu zake Zaiylissa, lakini pia walikuwa na nafasi. Na kwa hapa tulipofikia inaonyesha wazi kwamba ndoa hii ilikuwa na gogoro tangu kitambo. Na sisi wanahabari ni moja kati ya watu ambao tuliwahi kuripoti. Na hii inaonyesha wazi kwamba hawa wawili, yani pinga pingua, lazima wangefika kwenye hali kama hii, kwa sababu tayari ni kama mafahari wawili waliokuwa wanaishi kwenye zizi moja ya kupigana, kuambiana maneno makali makali, ilikuwa ni kawaida kwenye ndoa yao.
Sawa sawa.
Na ukitaka kuamini, angalia kilichotokea jana usiku. Kuna story moja niliambiwa, mrembo wetu Zaiylissa, kuna siku hapa juzi tu niliambiwa, kuna siku alikuwa anapigana na mfanyakazi wao wa kazi wa ndani.
Wa ndani.
Ni kaka Haji, yeye ndo akaja kama mwamuzi. Na kaka Haji alivyokuja akaamua akiwa upande wa dada wa kazi. Kwa hiyo ugomvi ukazidi kufuka moshi. Na ikasemekana ndani ya nyumba kulikuwa kuna pande mbili. Pande za watoto wa Manara na mfanyakazi na baba yao na yeye Zaiylissa.
Sawa.
Kwa hiyo ukiangalia aina ya ndoa kama hiyo, kiukweli ni huzuni. Kwetu sisi hakuna furaha kabisa wawili wanapotengana. Hakuna furaha kabisa ndoa inapovunjika. Lakini je, tunajifunza nini? Tunajifunza kuwa wake wa aina gani? Nyie vijana kaka zetu mnajifunza kuwa waume wa aina gani? Nadhani tubakie hapo, tupate somo, yale mabaya tuache, mazuri yao tuyachukue.
Lakini walitakaga bilioni 1 wale kwa kusema ni uongo. Zaiylissa hakutoka nje ya ndoa yake takriban wiki nzima.
Na jana Zaiylissa mwenyewe amekiri kwamba alitoka kwa wiki nzima. Hii inaonyesha wazi kwamba aina ya kazi yetu pia ina ugumu wake, ina ugumu wake. Wanahabari tubaki kwenye mstari ulionyooka. Hii kazi bwana ni kama mtego.
Sasa yale matusi yale.
Ndio namalizia kusema jumlisha yale matusi, jumlisha mwanasheria kuojiwa, barua kubwa ambayo haijanifikia. Jamani, hii kazi ni mtego. Hii kazi, wanahabari wenzangu, niwaambie tu, ukitaka kuwa salama zungumza au andika vitu vya ukweli, usimsingizie mtu.
Sawa.
Wajua wakati binadamu wanakutupia mawe, Mungu naye yupo anatazama nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi moyo wangu thabiti sana. Mimi hapa niseme wazi, nimewasamee na nishawasamee, lakini wabadilike, maisha yapo.
Ukweli.
Sawa. Sasa Maimartha, kwa mujibu wa zile chats zile picha zao zile Instagram, kwa sababu walivyokuwa wakijibishana, maana walikuwa wanatupiana maneno Instagram, wanandoa hawa, lakini maneno Instagram, WhatsApp.
Ndio. Ndio, ndio. Mwenzangu.
Huyu anamwambia mwenzake, nilikupata kipindi unavaa vipedo wewe, huna nida. Hakuishia hapo, yani passport plus na mavazi. Zaiylissa akasema alikuwa havalishwi na mumewe, ni makampuni yalikuwa akimvalisha. Mambo hadharani. Wanandoa hawa, wasanii hawa. Tuambie neno hapa Maimartha.
Hapa ni hatari sana kwa mtu kama kaka yangu Haji Manara kuishi na mwanamke ambaye humnunulia hata doti ya kitenge. Ni mtihani mkubwa sana.
Aibu.
Aibu kubwa sana, mtihani za kusema kwa ustaarabu, mtihani mkubwa sana. Na hii inapelekea mwanamke kuwa na tabia za ovyo ovyo. Tabia za ovyo ovyo. Na pia star kama Zaiylissa kujinadi mtandaoni eti kwamba yeye anavaa nguo za bure pia ni aibu. Zaiylissa kukutana kwake na Haji Manara Tayari Haji Manara ni kama mgodi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo angetakiwa kutumia akili ya pili. Bado unaendelea kuvaa nguo za bure. Yaani unazungumzia bure. Vipi kuhusiana na yale madili mliokuwa mnasaini mikataba? Ina maana yeye alikuwa hapati hela. Mara kadhaa wanahabari mmeitwa, mmewekwa mezani.
Sahihi.
Kaka yangu akijitapa kwamba yeye ni balozi wa makampuni makubwa makubwa. Kwa hiyo halipwi hela. Basi hata kama analipwa, anaondoka nazo.
Pengine pesa zake alikuwa anaishia nazo.
Basi hata kama alikuwa anaondoka nazo, si alikuwa anaenda na Zaiylissa. Kwa hiyo yeye Zaiylissa pale alikuwa anaenda kutembea tu. Hapati kitu.
Inawezekana.
Lipo la kujifunza hapa, lipo la kujifunza. Zaiylissa ni mfano wa mabinti wengi, waweza kuwa wadogo zetu ambao wanamtazama yale anayokosea Zaiylissa, wao wasiyafate, wayafate ambayo Zaiylissa amepatia. Na nimesikiliza leo mama wa Zaiylissa anasema Zaiylissa anakaa Sinza. Hapana, si kweli. Zaiylissa hakai Sinza. Wazungumze ukweli, wazungumze ukweli.
Anakaa wapi?
Wazungumze ukweli. Nitasema lakini wazungumze ukweli. Zaiylissa hakai Sinza.
Unataka kuniambia anakaa Kinyerezi mwisho?
Hakai Sinza. Zaiylissa kweli hayupo kwa Manara, wameachana, lakini Zaiylissa hakai Sinza.
Anakaa gorofani.
Anakaa Kinyerezi gorofani.
Tasema siku nyingine, lakini hakai Sinza. Na yeye mwenyewe Zai anajua.
Kwa makai si.
Hakai Sinza. Niishie hapo.
Kwa maana walikuwa wakisubiria sikukuu na Ramadhani ishe ili Zai aje kuweka hadharani kuwa yeye ana sintofahamu na Haji Manara. Maana tumeona Ramadhani imeisha tu hapa, imeisha na sita. Sikukuu tumecheza jana kama tukosei.
Juzi.
Juzi jana tukishindo, leo mambo yamekuwa si mambo mitandaoni.
Juzi.
Shetani kafanikiwa.
Hii ndoa gogoro lake ni la muda mrefu. Hawa watu wameanza kugombana muda mrefu.
Ramadhani amevumilia.
Kilichokuwa wamevumilia, kilichokuwa kinafanyika ni vile ambavyo kaka yetu Haji anapenda kujitunzia heshima yake. Na mimi ndio maana napenda kuendelea kumheshimu. Anapenda kujitunzia heshima yake. Nikirudi kwenye familia yake hiyo hiyo, kaka Haji alikuwa na mtoto wake anaitwa Hamida.
Wa kwanza yule.
Yaani kwa mfano ile siku ambayo tulizungumza mambo ya kwamba alitoroka nyumbani ikaonekana video yuko Hamida baba yake na Zaiylissa mwenyewe. Ni kiasi cha kwamba kaka mkubwa aliwaita akawaambia kaeni hapo nataka nichukue video. Lakini Hamida na Zai wamekaa kwenye video moja wakati hawaongeleshani.
Hawana maongezi.
Na hii ni kutokana na inavyosemwa tabia za Zai. Kwa hiyo utajua tu kwamba ni nini ambacho kimeendelea.
Sasa kwamba Zai atakuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kuvunja ndoa yake yeye mwenyewe, kwa sababu Haji Manara pia amekataa kwamba anasingiziwa, kwa chat amesema anasingiziwa.
Ndio. Kaka yangu atanisamehe, lakini kwenye hii ndoa kaka yangu Haji, sijui nitumie neno gani, naweza nikasema amekimbiwa au ameachwa. Yaani kwenye hii ndoa kaka Haji ndo ameachwa. Kwenye hii ndoa
Sio Zaylissa.
Lakini si ametoa talaka Haji?
wajua ili mwanaume utoe talaka lazima tayari muwe mmeachana. Nani alimwacha mwenzie?
Zaiylissa ndo alikuwa akidai talaka.
Zai ndo kamwacha Manara, lakini jukumu la kaka Haji ni kumpa talaka baada ya kuachana. Visa alivyokuwa anavifanya Zaiylissa, matendo, majibu, kasha toroka zaidi ya mara mbili mpaka tatu.
Bwana bwana.
Na anaacha watoto, anamwacha mumewe, Yani kitu ambacho unafahamu kabisa kwamba Zai hakuhitaji tena hii ndoa.
Unahisi kwa nini Zaiylissa alikuwa akifanya hivyo vitu?
Sasa anakuambia amhudumii, labda yeye alikuwa anataka awe anapewa hata kwa wiki 300,000, 700,000, milioni. You never know.
Sasa mbona vacations zilikuwa nyingi, lakini mara Zanzibar, mara nini. Nakumbuka hata kwenye siku ya harusi ya Hamisa pia, siku ya mahari, wakatoka kwenye mahari Zanzibar. Vacation.
Siri ya mtungi haijuae kata. Mi habari nilizonazo, kuna vacation moja ya kwenda Nchi za nje, tiketi ilikuwa ina jina la Ruby, ikafanya kukatwa ile ya mwanzoni mwanzoni baada ya ndoa, ikaandikwa jina la Zaiylissa.
Sijaelewa hapo. Ruby alikuwa anahusika vipi na Ruby alikuwa tayari?
Si kabla ndo Ruby aliondoka, kwa hiyo kuna mambo mengine aliyaacha pale.
Okay.
Kwa hiyo kwa habari zangu mwenyewe za uchunguzi na wenzangu, tukaambiwa tunajua saa ingine watu wa airport wana ushirikiano mzuri.
Kwa maana ilishakuwa booked muda sana. Mm.
Kwa hiyo jina likakatwa kwa sababu alikuwa ashaachana na kaka yetu.